So today, I saw former budget chair Ndindi Nyoro becoming clever so suddenly that he now knows where the issues of our economy are. And he was talking about debt. This is the gospel that a guy called Jimmy Wanjigi has been singing. That hata muruke juu, mrudi chini. Shida ya Kenya si hizi vitu zote, sijui mnaita bottom up, sijui kustop corruption, sijui governance, ngenge. Anasema shida ya Kenya ni hii mambo na odious debt. Shida ya Kenya ni hii debt na haitaisha. When I saw Bandi saying that the earliest Kenya inaweza stabilize ni 2036, I knew maybe this guy Jimmy has been saying something. Sasa nimeona watu, I saw a guy called Edgar Obare saying watu waangalie hii debt. Nimeona watu wengi wakianza kusema wacheni tuchunguze hii debt. Sasa Ndindi Nyoro has become clever so suddenly, and he has become now a disciple of what Jimmy Wanjigi has been saying. When Jimmy Wanjigi started saying about these debt issues, my friend, people rubbished him. Wakamwambia hakuna kitu anajua, sijui ni cartel, sijui amenyimwa tender, a lot of things. But anytime Jimmy Wanjigi comes out to speak, when aliongea tu siku ya uhuru, my friend, kwake kulikuwa kumetumwa jeshi. Sijui ako na weapons. That during Uhuru's time. Now ameongea after Gen Z movement happened. My friend, kwake kulitumwa jeshi, hata alilala ndani. After talking, just to talk something. Anaenda tu anaongea kidogo and people realize the other day they were in when Martha Karua was launching the party, People's Liberation Party or something. And Jimmy told these people the same thing. He told them, you people, kutoa Ruto is just part of the problem. We have a bigger problem. And that's why even myself, I keep telling you, we will take Ruto home. That is guarantee. But a person who will come after Ruto, if you are not careful, if you are not careful to understand where the problem is, my friend, hata mwaka moja haitaisha, utakuwa umetolewa. Because the issue of Kenya, nilikuwa fixing the nation. Nikamwambia shida ya Kenya, hii country ni kama gari imekoma kwa matope na imeshika chini na diff. Unasikiaga diff. Hata msukume mfanye nini, mnaweza haribu tu bumpers mkisukuma, haiwezi enda mpaka mjue exactly shida iko wapi. And I have seen Ndindi Nyoro started saying, oh, na anapeana parables. Oh, sijui Shiko owns you debt 18,000, sijui 12,000, sijui 10,000, sijui unaanza kulipa wapi, sijui unaanza kulipa wapi, sijui Kenya inabaki na pesa ngapi. Debt, debt. We all go back to what Jimmy Wanjigi has been saying on this debt issue. We are all going back there. Hapo inakaa ndio shida iko. Because endewa kama Dede ametoka na ameanza kuongea hizo issues already, kumbe anajua hapo ndio shida iko.